Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala, je, tukufahamisheni watu waliopata hasara ya amali zao. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambao wamepoteza muda wao mrefu sana katika haya maisha ya dunia. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, miskinun, wao wakijidhania kwamba kwa kweli tumefanya. Allah anauliza swali la kutanabaisha, tukufahamisheni watu waliopata hasara katika haya maisha ya dunia na katika maisha ya akhera wamepata hasara, ni wale ambao wamepoteza muda wao katika haya maisha ya dunia wakijidhania kwamba kwa hakika tumefanya. Sasa hii inatuvuta kujifanyia check up, kujifanyia tathmini kila wakati kwamba je, sisi ambao tumejitoa kufanya hizi shughuli za kufanya Uislamu uiangazie maisha ya jamii, kazi hii sisi hatima yake hatutapata hasara? Haitakuwa kwamba tumekaa muda mrefu katika kazi hii lakini hatima yake ikawa ni hasara. Ndipo lazima turudi kwenye hizi aya, alafu tutafute kila wakati kujifanyia check up. Waltakum minkum umma, lipatikane kundi la watu miongoni mwenu, yad'una ila alkhair, lifanye kazi ya kulingania Uislamu, lifanye kazi ya kuamrisha mema, lifanye kazi ya kukataza mabaya. Kundi litakalofanya hivyo litakuwa ni lenye kufanikiwa. Wala msiwe katika wale waliofarakana na kutilafiana baada ya kufikiwa hoja za wazi kwamba kufanya hivyo ni vibaya, na hao watakuwa wamepata hasara na watapata adhabu kubwa kabisa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka katika makundi haya mawili kuna mambo ambayo yatakuwa analifanya kundi hili liitwe limefanikiwa na kundi hili liitwe limefeli. Ni sawa sawa, eh? Ha? Au itakuja tu Mungu aseme kundi hili nyinyi mtaingia motoni, nyinyi tu ingieni peponi, kwa sababu nyinyi hesabu namba, mnahesabu namba, mkifika 50 ambaye nyinyi motoni, nyinyi peponi, bila vigezo. Bila shaka kila kundi litakuwa na kigezo ambacho kimepelekea ama kufaulu au kufeli. Sasa katika vitu ambavyo sisi tuko katika hizi juhudi, ni muhimu kutathmini kama zile sifa za kutufanya tukafanikiwa tumezipata vizuri. Na hata ikhtilafu iliyotajwa hapa na huu mfarakano uliotajwa hapa kwamba msie katika wale waliofarakana, manake ni kwamba nyote mnatakiwa muwe na idea hii, idea moja, muwe na fikra moja. Sasa kuwa na fikra moja, ziko sifa ambazo zitawafanya muwe na sifa moja.